Exclusive interview with Jay Melody, miongoni mwa wasanii ambao wanafanya poa zaidi katika kiwanda cha burudani miaka hii na hata miaka ijayo. Jay Melody, vipi mambo?
Safi kabisa.
Safi kabisa. Tumefurahi kukuona katika tamasha kubwa kama ile ambalo serikali imeamua kutuandalia kitu kama hichi yani. Wewe unalionaje kwanza tamasha hili?
Nafikiri ni tamasha kubwa na lina matokeo chanya kwa sababu wasanii ni wengi, linatoa fursa kwa watu wengi wasanii, lakini pia hata bei ya kuingia kwenye tamasha ni ndogo, kwa hiyo ni affordable kwa watu ambao wako mtaani, watu ambao wanatamani kuwaona watu wao. Yeah, kwa hiyo nafikiri ni tamasha ambalo linawaunganisha watu. Yeah.
Muziki wa Bongo Flava umekuwa unafanya poa zaidi Jay Melody, na siku hizi ushindani ni mkubwa sana katika game. Unalionaje?
Yeah, ushindani ni mkubwa na tunafurahi kuwa ushindani mkubwa kwa sababu ndio inaongezea chachu ya siku kuendelea kufanya. Sababu kama hamna ushindani na maana hakuna kinachofanyika. So kinachoendelea tunafurahi kukiona.
Jay Melody ni miongoni mwa wasanii ambao unasifika, unatajwa sana katika masuala ya uandishi. Kwanza mimi ningetamani kujua ni kitu gani hasa ambacho unakitumia mpaka unatoa maandishi ambayo unaenda kukubalika zaidi na audience.
Mara nyingi mimi nazingatia utofauti. Mimi hata ukisikiza kazi zangu, ukisikiliza hata title za ngoma zangu, utasikia maneno kama goroka, utasikia maneno kama na mwaga mboga, sambaloketo, ambayo sio rahisi kuisikia kwenye majina ya nyimbo zingine. Kwa hiyo kitu kubwa ambacho mimi huwa nazingatia ni utofauti, kuanzia kwenye verse mpaka melodies pia. Hata ukisikiza melody zangu ni tofauti na wasanii wengi. So mimi nazingatia utofauti zaidi.
Siku moja na Tanzania muziki unazidi kufanya vizuri, lakini kuna watu bado wamekuwa na matamanio ya kuona muziki wa Bongo Flava unafika sehemu fulani. Je, unahisi ni sehemu gani ambayo zaidi labda support ingeongezeka ili kuweza kuboresha muziki wetu wa Tanzania?
Nafikiri ni kuendelea kusupport sababu sanaa inafanyika vizuri hapa Bongo, maproducer production wanajitahidi, lakini pia madirector wanajitahidi. Kikubwa zaidi ninachoona mimi ni watu kuongeza support. Unajua tuna tatizo moja la support. Sometimes watu wanasupport tu watu fulani walikuwa kwenye label na vitu kama hivyo. Sio kitu kibaya, lakini pia wasiwasahau watu wengine. Kwa hiyo kikubwa cha kuongezea zaidi ili tufike mbali, lazima sisi wenyewe tuanze kusapotiana. Nafikiri hicho ndio kitu cha muhimu zaidi.
Zuchu amekuwa akionekana sana akikusupport kwa baadhi ya kazi na amekuwa akionyesha kukukubali katika masuala ya uandishi. Huwa una ukaribu wa Zuchu katika masuala ya kumwandikia nyimbo au kumsaidia katika namna moja au nyingine?
Sijawahi kumwandikia ngoma, lakini mara chache nishakutana naye, lakini vitu havikwenda sawa vya kuandikiana, yani haikuwezekana. Lakini ni mtu ambaye anapenda sana ninachokifanya, lakini pia mimi napenda kwa sababu anafanya kazi nzuri. So ni mtu ambaye tunaonana hivyo sometimes ananicheki, lakini hatukupata bahati ya kufanya kazi. Yeah.
Okay, mwaka umeanza huu, ngoma zako zinakuwa zinazidi kufanya poa zaidi, lakini siku hii unatuahidi nini kuhusiana na masuala ya album nini? Je?
Album sio kitu cha kufanya tu, sio rahisi, sababu album sio nyimbo moja. Nyimbo moja mimi mfano kama Jay naweza nikaipambania ikawa ngoma, lakini album natakiwa nijiandae vizuri. Kwa hiyo nafikiri ikifika wakati sahihi wa kuongelea kama nataka kutoa album au EP au kitu chochote tofauti na ngoma single nitakifanya, lakini this time watu wa enjoy muziki wangu kwanza. Nafikiri nina ngoma nyingi za kuwapa. Ikifika time ya kuachia album nitatoa.
Kuna sasa hivi muziki wa Tanzania umefika sehemu wasanii wanajisahau katika upande wa promo za kupush kazi zao na kujikita katika promo ambazo zinaenda kuwaharibia CV siku hadi siku. Wewe swala kama hili unaliongeleaje?
Kuharibia CV kwa maana gani?
Yaani utakuta labda msanii anatumia njia ambazo si nzuri kwa upande wake katika kusukuma kazi yake. Labda huwa tunaongelea masuala ya trending za scandal what. Yaani ndio kitu kama kile wengi wamekuwa wakikuzungumzia, wengi wanasema kinashusha muziki, kinashusha thamani ya msanii. Wewe unaionaje?
Nafikiri
Yaani ni sawa kwa msanii kufanya njia kama hizo ama
haitakiwi kuwa kawaida. Unajua kila mtu anafanya kitu kizuri. Umeona, kila mtu anafanya, watu wengi wapo kwenye sanaa wanafanya vitu vizuri. Kwa hiyo haitakiwi kuwa kawaida kama mimi nafanya tu muziki. Lazima kuwe na stories zingine behind. Lakini sisivuke mipaka. Hicho ni kitu kibaya, lakini kuwepo na story, kuwepo na vidrama vya hapa na pale, game inachangamka, inakuwa vizuri. Sio kila mtu lazima awe mpole, awe mstaarabu, awe tu afanye, yani lazima kuwe, yani na hakuna game hiyo duniani kwamba eti watu wametulia wote, hawafanyi chochote, haipo hiyo game. Kwa hiyo it's okay watu wakifanya, Drama za hapa na pale, kwa sababu hata akina Michael Jackson walikuwa wanafanya zamani. Kwa hiyo nafikiri ni kujaribu ku maintain tu na kubalance, isiwe ya kuharibu sana maadili, labda isiwe ya matusi. Kwa hiyo tunaruhusu pia watu wa kufanya drama, mtu afe afufuke, yani it's okay. Yeah.
Okay, kwa kumalizia tu Jay Melody, hivi kwa upande wa sasa hivi wa muziki wa sasa, ukipata nafasi labda kushauri labda tuseme labda uongozi wa kusimamia muziki Tanzania, ungependa ushauri kipi ambacho kipewe support kikubwa sana ili kuweza kutusaidia?
Nani Basata au nani?
Of course naweza kawa BASATA.
Kitu ambacho mimi naamini katika hii sanaa Bongo ili tufanikiwe, lazima sisi wote tuwe wamoja. Nafikiri kitu ambacho naweza kuambia watu kama BASATA ni kusimamia vizuri haki za wasanii. Unajua wasanii ni watu ambao wanafanya burudani, kazi kubwa, lakini baadhi yao kweli hawana kipato hicho. Maslahi ni madogo kuliko wanachokifanya. Na wao wenyewe hawawezi kusimamia hicho kitu. Lazima kuwe na watu behind kama serikali na vitu kama hivyo. Wanajitahidi kama issue kama hizi inatokea, wanatukutanisha, tunakutana na viongozi wetu, tunafanya mambo ya Serengeti haya, kwa hiyo ni kitu kizuri. Lakini kikubwa wafanyie kazi swala la kusimamia haki za wasanii. Kama last time walikuwa na mirabaa, nafikiri next time itabidi iwe bora zaidi. Yeah, iwe bora zaidi hata kwenye hatimiliki za kazi za wasanii, lakini pia usisahau na watu wengine ambao wanamshikilia mwimbaji kama maproducer, kama nyinyi ma presenter na ma DJs na vitu kama hivyo. So nafikiri ni kusimamia tu, yani usimamizi mzuri ndio kitu ambacho kitafanya wasanii wafanye vizuri zaidi ili wapate hiyo hela yao. Yeah.
Je, ushawahi kutamani kujiunga Label Records yoyote hapa nchini kwetu Tanzania?
Mimi ni mfanyabiashara. Mimi napenda sana kufanya kazi nipate hela. So kama anatokea mtu yoyote anafanya na mimi kazi, hata kama sio kwenye lebo naweza nikafanya. Lakini pia siwezi kusema sipendi lebo. Kama ikitokea haijatokea ile ikawa complete bwana, je, sasa hivi yuko kwenye lebo. Lakini ikitokea mambo yakaenda sawa, huwa sina shida. Mimi naangalia tu jinsi gani naweza nikapata hela, maisha yangu yaende sawa.
Ila kuna baadhi ya lebo ambayo ishaonyesha matamanio ya kukuhitaji hivi.
Watu kadhaa tunachikiana, lakini haijafikia kwenye hiyo level. Nafikiri sio mbaya, kwa sababu katika kila kazi lazima kuwe na makubaliano na vitu kama hivyo. Kwa hiyo makubaliano nafikiri hajafikia kwenye hiyo level, lakini mimi naweza kufanya kazi na mtu yeyote. Kwa hiyo kama ikitokea level yoyote inanihitaji, it's okay. Yeah.
Asante sana.
Shukran sana.